Huhali gani ndugu penzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo YouTube channel, na karibu sana. Kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, share, like na kucomment ili usiweze kupitwa na stories zozote au simulizi au uchambuzi wowote ambao nitakwenda kutoa siku baada ya siku. Langu jina ni Amisi Hassan bin Tigo alo bochoni yake ondalo MMM Nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye hii YouTube channel yangu. Asante sana na karibu. Leo nakwenda kusimulia simulizi ambayo nimeipitia katika maisha yangu nikiwa hapa Marekani. Moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikakufanya uheshimike, upendwe na uthaminiwe katika jamii yako ni kusema ukweli, kuzungumza ukweli, kwa sababu ukweli ndio msingi wa njema zote za binadamu. Hebu fikiria, wanadamu wote wangekuwa wako wanaongea ukweli, dunia yetu ingekuwa sehemu gani? Hivyo ulimi wenye kuongea ukweli, tafsiri yake ni kwamba itavutia wengi kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Simulizi ya leo ni ya maisha yangu ambayo kwenye lugha ya Kiingereza wanasemaga true story. This happened in my life. Moja kati ya changamoto ambazo tunazipata hapa Marekani sisi wazazi ni kulea watoto, kutunza watoto na kukuza watoto. Ambaye yuko hapa Marekani anaweza akarelate na hii story yangu jinsi nitakwenda kuieleza. Watoto ni changamoto sana hapa Marekani kukuza au kulea. Uleaji wa watoto kunakuwa mgumu wapi? Pale ambapo kazi zinaanza kuingilia kwenye maisha yako na ya familia yako. Nitakwenda kukuelesha vizuri ili upate kunielewa ndugu msikilizaji wa Amisi Hassani Tygo YouTube channel. Hapa Marekani, kipato cha kwanza sisi wengi wetu tunategemea kuajiriwa, ajira, kufanyia mtu mwingine kazi, kutumia nguvu zako, akili yako na muda wako ili upate pesa uje ujikimu kimaisha wewe na familia yako. Binafsi kama kawaida nishasema naajiriwa, niko mfanyakazi na kampuni yangu ndo hii hapa inaitwa JDS America.
Hey, it's Jack Quaid. The Novocaine trailer starts now. So, what's your deal?
Mimi ni mzazi, mimi ni mme, mimi ni baba wa watoto watatu.
My deal? I'm just a regular guy with a
Namshukuru Mungu kwa sasa hivi naitwa baba. Changamoto inakuja pale ambapo majukumu ya kifamilia yanakuwa mengi kuzidi kipato chako. Kama mimi mwanaume ambaye ni kichwa cha familia, majukumu ya kifamilia na mipango ya familia inaanza kuwa ngumu kwangu kuendo. Hivo mimi na mke wangu tunakaa chini ili naye aanze kujishughulisha kwa maana ya kufanya kazi, vipato viwe viwili, tujikimu kimaisha, na huenda kesho na kesho kutwa tuje tumiliki nyumba yetu, tuje tumiliki biashara yetu, tuje kuwa na maisha bora na tulee watoto wetu kwa misingi ya kila kitu tunakipata kwa muda ambao tunapenda. Hivo nikaamua kumruhusu mke wangu aanze kufanya kazi ili kipato chake na changu tukiweka pamoja kinaweza kikarahisisha kufanya mambo tofauti tofauti ya kifamilia. Kumbuka hapo nina watoto wawili bado. Hiyo kitu ambacho ilinitokea, nina watoto wawili. Ambaye mtoto wangu wa kwanza jina lake ni Jimmy Jumanne Musabu. Wa pili ni Honest Uaminifu Hamisi. Mke wangu tukakaa chini na mke wangu tukasema sasa kazi inapatikana.
Watoto tutawaleaje? Tutajipangaje ili watoto waendelee kulelewa katika mazingira yenye iko safe, yenye iko na maadili kama gisi ulikuwa unakaa nao hapa nyumbani? Wazo la mke wangu likakuwa, wazo langu likakuwa tutengeneze mazingira ya kutafuta day care. Mke wangu akasema siwezi kupeleka watoto wangu ku day care. Nikauliza kwa nini usipeleke watoto ku day care? Kwa sababu kule watakea watoto, watawatunza huku sisi tukifanya kazi. Hapana, sina uaminifu na daycare. Sijui nishawahi kusikia story watoto wanapigwa masindano, watoto wana ili wasilie sana wanapewa vitu ambavyo vinafanya watulize, kesho na kesho kutwa vinakuja kuathiri afya ya watoto. Nikasema hiyo ni mawazo ya Kiafrika, mke wangu, huku tuko Marekani, hivyo vitu havipo. Hapana, hapana, sipendi, sipendi. Kama ni hivyo mimi sitafanya kazi, nitaendelea kukaa hapa kulea watoto wangu. Nikasema sasa mke wangu ukiendelea kufanya kazi na hizi bili, kabla hujakaa sawa, bili nyingine inakuja ya insurance, bili ya moto, bili ya trash, bili ya nyumba, bili ziko koko koko. Mpaka yule kijana ambaye anakujaka kuleta zile mabili pale nyumbani, kuna siku niliwahi kumwambia, ina maana wewe kazi yako ni ya mabili, huna zingine barua ambao unaweza kuanza kuleta hapa? Kwa sababu bili ziko mingi. Bili kwa wale watu ambao hawajui bili, bili ni zile gharama za kimaisha, kwa maana ya moto, vile vitu ambavyo unalipia electricity nini, ndo bills kwa huko Marekani gisi tunazitaga. Uangalie jinsi gani ingine tunaweza tukafanya. Hivyo mimi nilikuwa nafanya kazi shift ya usiku. Naanza kazi saa 3 ya usiku mpaka saa 11 ya usiku. Nikasema mimi naona kama maisha na gharama ya kimaisha iko ngumu sana. Sasa ambacho tutafanya, mimi nikitoka kwa kazi nitaanza kukaa na watoto, wewe uende kwa kazi, alafu ukirudi tena unaendelea kukaa na watoto, mimi naenda kwa kazi. Tuanze kufanya hivyo na hivyo. Je, kuhusu kulala, kulala nitaanza kujikaza tu mimi peke yangu, nitaanza kujikaza, kama ni kulala na lala hivyo. Okay, tukaelewana hivyo kama mke na mume. Kwa hivyo nikakuwa natoka kazini kwa sababu ya watoto walikuwa ndio wameshaanza kuwa wakaramusi, kufungua milango, wanagusa hiki wanagusa hiki. Kikweli it was not safe to my kids, but nilikuwa sina namna. I need money, I need backup, nahitaji usaidizi kwa mke wangu. Hivyo nilikuwa fanya nikitoka kazini na usingizi, nafika ndani, tulinunuaga vile vidude vya kuweka mlangoni kwa sababu mtoto asiwezi kufungua. Vyote watoto wangu walikuwa wanavivunja, wanafungua milango. Hivyo nikadiriki kununua kikabati kikubwa. Nikakuwa kila nikitoka kazini nafunga kile kikabati, mimi nalala. Hivyo nikiamka nakuta chumba yote ni vurugu, cha huku chiku huku cha huku, fujo, na hata kulala kwenyewe kulikuwa kwa shida. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, nilikuwa sipati usingizi vizuri, lakini hela zikaanza kutoka kwa mke wangu. Kiukweli maisha yakaanza kuwa na uafadhali, kwa sababu tulianza sasa kupata pesa za kusevu na kuanza kufanya kauwekezaji kadogo kadogo, kauwekezaji kadogo kadogo kule kwetu Kongo, kwa sababu kesho na kesho kutwa tuje tuishi maisha mazuri mimi na familia yangu na kusaidia watu wengine. Sasa kwa kuhangaika na usingizi, nikamwomba usaidizi wa mawazo rafiki yangu. Akaniambia, unahangaika na kulala? Ndio, nahangaika na kulala, watoto wako wananisumbua, silali vizuri. Akasema kuna dawa nitakupashia, nitakutumia foto uende uitafute hiyo dawa. Nikasema ndugu yangu, nitashukuru sana kwa sababu niko nahangaika, mimi napenda nikilala nilale fofofo. Akaniambia kuna dawa inaitwa Torpedo, ambayo ni kinywaji kinaitwa Torpedo. Hiki ni kinywaji cha uchungu ambacho kinasaidia kukupa usingizi vizuri na kinasaidia kusafisha tumbo. Nikasema nitashukuru sana kiukweli kunipashia hiyo Hiyo I mean huo usaidizi wa kimawazo. Nikachukua ile picha nikaenda kuulizia kwenye mastori. Hii dawa mnaijua? Eti ndio tunaijua, tuko nayo iko pale. Sawa, nikaenda kuchukua hiyo dawa ambayo inaitwa Torpedo. Kila nikitoka kazini nakunywa chupa mbili, nakunywa chupa tatu hivyo. Lakini hiyo dawa ikakuwa kama ina kweli inanipa kausingizi na inanipa kama kuanza kujisikia kizunguzungu fulani. Sasa ikaendelea hivyo kikweli, nikaanza kulala na kunywa tatu, nne, tano hivyo, nalala vizuri, watoto hata wanipige makofi hivyo, nishaweka kabati changu mlangoni, mimi ni kulala usingizi. Bahati nzuri walituambiaga watoto uweke vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikasababisha mtoto ajiumize kando, vitu vyote, visu nini, nikakuwa naweka na chunga kuchoo na funga na lock kile kitu chochote ambacho kinaweza kikaumiza mtoto hivyo. Tuliwahi kushauriwaga hivyo ili watoto waendelee kukua katika mazingira mazuri. Kitu ambacho nilikuwa nafanya, I was wrong. Marekani inajali sana mtoto, inajali sana mwanamke, inajali sana mtoto na inajali mbwa. Hivyo ambacho nilikuwa nafanya, nilikuwa naenda kinyume na sheria ya Marekani ya uleaji wa watoto. Siwezi nikafanya hivyo. Ni bora mke wangu aache kazi mimi niendelee kusurvive hivyo, kufanya kazi hivyo hivyo, kuliko kuanza kuacha watoto wanazurura zurura ndani ya nyumba, wanaweza wakajiumiza, wanaweza wakafanya hivyo. Watoto wangu wakaanza kukua, wakaendelea kugrow wakubwa. Huo mchezo tukaendelea nao hivyo, mimi na mke wangu, kwa siri, watu wengine hawajui. Sasa siku moja kama kawaida, nikakuja kazini, nikaoga, nikaoga, nikampitia hiyo dawa ambayo inaitwa Torpedo, nikakunywa. Sasa hiyo dawa utamu ukazidi, juu kuna kreti ambayo zinakuwaga 20. Hiyo siku nikajikuta namaliza zote 20.
You already broke my mommy phone.
Ukizunguzungu ikakuwa mingi, nikakuwa kama nalewa fulani hivi. Hiyo dawa ya Torpedo.
Aka kadogo washaka broke.
Kiukweli inasikitisha sana. Nikashindwa kufunga mlango, kile kikabati nikashinda kukifunga. Hivyo nikaenda chumbani na nikalala. Unajua hiyo dawa Torpedo inalalishaga kabisa na kusaidia tumbo, ni dawa iko buchungu, iko na kapasenti kadogo ka alcohol. Nikalala fofofo. Kumbe watoto wangu walifungua mlango. Kumbuka sijaacha nafunga na kile kikabati, sikufunga kwa sababu kizunguzungu na ile dawa ya usingizi ambayo ni Torpedo.
Hey, it's Jack Quaid. The Novocaine trailer starts now.
Nikalala hivyo, sikuacha nafunga mlango. Watoto walivuruga vitu ndani, vuruga vuruga vuruga, na wakafungua na mlango wa nje. Watoto wadogo wa miaka 3 na mwaka 1.5 wakaenda nje, wakaacha mlango wa chumba wazi, wakaacha na mlango wa kule ku front door wazi. Watoto wakaenda wanazurura. Maskini ya Mungu Amisi, sijui Torpedo imeshanisaidia usingizi, nimelala fofofo. Watoto wakaenda wanazurura wanazurura. Maskini ya Mungu, wajirani wakawaona, kwa sababu pale walikuwa wanajua watoto wangu hawa ni watoto wa sehemu fulani wa ile apartment, kwa sababu tulikuwa tunaishi mu zile apartment za kujitegemea, sio zile za mkubwa, zilikuwa zile apartment za chini, umoja anaishi huku mwingine huku, na garage na garage. Sasa huku Marekani hawanaga mchezo. Jirani yangu alikuwa ni mzee mzee wa makamu hivi, mwanamke, akakamata akapigia polisi simu, tunaona watoto wanatambatamba hapa mtaani hapa kwa hii street zetu, tunajua ni wanani, lakini tunaomba usaidizi wenu, hatujui gisi ya kuanza kugonga, sijui ni, hatujui mazingira yakoje yakoje. Wakapigia polisi simu, 911 emergency. What is your emergency? Hey, we have kids, two kids, two boys, they stranded. Hey, hatujui nini vya Kiingereza hivyo. Polisi mbili zikafika. Mimi huku Sina habari, mke wangu yupo kazini, mimi nalala torpedo, vichupa vya torpedo viko hapo hivyo. Polisi ikakuja ikaanza juu mlango ulikuwa wazi, lakini mbele ya kuingia kwa sababu ya sheria ikaanza kugonga kule kumlango. Hello there, hello there, is someone inside? Is someone inside? Inside vya hivyo. Wakaona hawapata response, wakaingia ndani sebuleni, sema toa sauti, toa sauti, toa sauti, hawapati response. Wakaenda mpaka chumbani kwenda kuvyumba hivyo, wakakuta, si unajua watoto, kulea watoto, chumba kiko kichafu, watoto waisha vuruga nguo za huku zinaenda huku, machupa, matorpedo na hivyo niko nalala tu, nikunguruma tu, oh, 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 sina habari.
You already broke my mommy phone. Aka kadogo bashaka broke.
Nimeshajipigia yangu dawa nipate zangu usingizi nilale hata masaa 9 mpaka mke wangu anatokea kunikuta nisha enjoy nishalala. Wakanikuta ndivyo niko na nguruma, sijitambui, nalala. Hiyo dawa ya torpedo imenivuruga akili. Wakanigonga kumwili, pom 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 pom, wake up, wake up. This is the police department. We got a call, 911 call, emergency call. They saw two kids, they stranded outside.
Hey, it's Jack Quigg. The Novocaine trailer starts now.
Nikasema Mungu wangu na ile mawenge ya usingizi malolenda, si unajua tena, yani vile vinani, sielewi nini, niko wapi? This is police department. Njoo huku nje, kwa sababu chumba ni cha private. Wakaniambia njoo huku nje tuongee. Can you have your ID? ID ni kitambulisho cha kitambulisho hivyo, ID, identification card. Hivyo mimi nishaanza kushola misho. Misho, si unajua sisi wazazi wa Kiafrika. Nikasema watoto, nikaanza kujisemesha, we Jimmy, we si nishakwambia usitoke hapa? Na mahasira kumoyo hivyo, nikasema nanya kwa bana. Huku Marekani ananyanganyaga watoto, kuna familia zingine zinanyang'anywa watoto hivyo hawajui watoto. Serikali inanyanganyaga na hivi inanyang'anywa watoto. Nikasema hakuna mwai nanyang'anywa watoto. Nitamwambia mke wangu nini? Akitoka kazini nitamwambia mke wa watoto wamenyang'anywa na serikali. Wakaniomba ID, wakaniangalia msystem, wakanikuwa kugundua hiyo ni makosa ya pili ya kuacha watoto hivyo. Wakaniambia hii ni mara ya pili unaacha watoto hivyo. Mara ya kwanza kiukweli niliwahi tena kuacha watoto Walmart. Kwa mazingira gani? Nilishikwaga na haja kubwa. Hivyo watoto wawili, umoja anamweka kwa kile kiapo kigari, kile kikart. Umoja huku mwingine huku. Sasa nikaona si humu ni Walmart, mko makamera everywhere. Nikaacha tu watoto kumlango ya choo, mimi nikaingia mchoo niende kujisaidia. Nilivyorudigi nikakuta ile gari haiko pale, nikasema Mungu wangu, nini tena hiki? Kumbe supervisor wa Walmart alikuwa shakuwa pale mlangoni, anajua mwenye watoto atakuwa iko humu chooni. Kumbe watoto walienda kupelekwa ku Walmart, inakuwa na sehemu yao ya security hivi nini security. Walikuwa washaita polisi. Hivyo nikakutwa mule na polisi keka keka. Walikuwa washawaita. Wewe ndio wazazi wa watoto? Ndio, nilikwenda kujisaidia. Sasa huyo alikuwa ni dada, akaanza kunifokea saa mtoto. Upaswi kuacha watoto hivyo. Unajua kama watoto wakibiwa ungefanya nini? Kikweli mimi nikajishusha, sina cha kuongea na hivyo.
You already broke my mommy phone.
Tena ID likaombwa. Yaani huku ni ma ID tu, yani Marekani itatunyorosha.
Aka kadogo bashaka broke.
Marekani itatunyorosha. Marekani sio nchi ya mchezo mchezo. ID yangu hivyo wakaingiza msystem. Hiyo hivyo ya Walmart ikapitaga. Hii ingine this is the second time you don't take care kids. Sasa we give you a last warning. Siku nyingine tukiona watoto wana wapo wapo hivi, wapo wapo hivi, ndugu yangu, tutachukua watoto tutaenda kuwalea sisi, maana wewe umeshindwa kuwalea. Nikasema I'm sorry nini hivyo, vya vile tu hiyo vya Kiingereza kenyewe ni cha unga kuunga unga.
Hey, it's Jack Quigg. Novocaine trailer starts now.
I say Hivyo watoto wakaanza kulia, watoto nao kuona baba niko kwenye emotion, wakaanza kujililisha. Maskini ule mama mwenye alipiga simu, sijui ndo alikuwa ni mtu mwema kwangu, sijui nini. Akakamata kale katoto kangu ka mwisho, kwa kipindi hicho kalikuwa ka mwisho, akakuwa anakalealea hivi, "Yeah, daddy, daddy is there, daddy is there, don't cry." Watoto wakaanza kulia kupaniki juu wanaona polisi, magari nini vile binyotele bile. Wow, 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 binyotele, magari zilikuwa kama tatu za polisi. Huyo mama wa mzee iko anajisemesha, "Daddy, daddy is there, don't worry." So huyu mama ndo alipigia polisi, anajisemesha semesha hii, yani ndo hivyo, yani ndo mfumo wa Marekani hivyo. Hakuna kumind, ni polisi, polisi, kila kakitu polisi. Ndo maana Marekani ni nchi ambayo nchi zingine kuifikia, zaidi sana nchi za Afrika kufikia Marekani. Huko ukipigia polisi simu ni dakika 2 iko mlangoni, dakika 2 iko sehemu yenye unapigia tukio. Ikikawia sana ni dakika 5. Ndio gisi Marekani ipo hiyo. Hapana kule kwetu kwenye tulikulia Nyarugusu, ukipata tukio kina wajambazi na nini, unapigia polisi simu, polisi inakuja kufika kesho asubuhi. Kuna nini hapa? Kulitokea nini hapa? Mbona tunaona watu wengi? Kulitokea nini hapa? Kulitokea nini? Polisi ili tukio lilitokea usiku, mnakuja kufika asubuhi. Are you guys serious na kazi? Wekezeni kwenye vifaa vya electronic, wekezeni kwenye magari ya polisi. Serikali mna huo uwezo, serikali zetu za Afrika. Story short, nikarudishiwa watoto wangu mikononi mwangu na mawenge ya hiyo dawa ya torpedo. Moyo wangu hivyo huko na dunda dunda, sijui nitamwambia nini mke wangu, kutetemeka miguu, kutetemeka. Hiyo ndo histoire au historia ya maisha yangu na watoto na mke wangu kuhusiana na jinsi ya kulea watoto. Hivyo basi ni wito wangu kwa jamii yangu inayonisikiliza. Ukuwe hapa Marekani, na kama uko nje ya Marekani bado unatarajia kuja Marekani, kiukweli angalia mazingira ya kulea watoto wako. Kama uko na bibi, babu, baba yako, mama yako, ni bora uanze acha watoto huko, tengeneza mazingira, au jamii yetu itengeneze mazingira kwenye state, kukuwe mtu ambaye atajitolea akuwe analea wale watoto kwenye mazingira yetu na tamaduni zetu za Kiafrika, Afrika, sio za madawa nini, tukuwe tunamchangisha. Nasikiaga kule kuzile daycare zingine madawa madawa, I don't know, I never experienced that before. Hivyo watoto ni changamoto sana kulea hapa Marekani. Huu ndo ulikuwa ujumbe wangu wa leo kwenye simulizi hii ambayo ni ya ukweli, iliwahi kunitokea hapa hapa Marekani, na ilikuwa ni mwaka jana tu, sio mbali sana. Baada ya hapo nikamwambia mama, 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 acha kwanza kazi, maana hatujui tutalea watoto aje, tumeshapigwa huu mkwara na polisi. Mke wangu akaacha kazi, akaanza kulea watoto.
What's your deal?
Akaanza kulea watoto mke wangu. Mimi tena nikarudia kwenye yale maisha ya mabili bili, kichwa kuluma ya mabili. Mshahara unapokea dola 700 kwa wiki, kwa mwezi unapokea dola 1,800, lakini mabile na chakula tititi unabaki na dola 200 kwa mwezi. Bado sasa uanze kuvaa, na ndio maana mnaonaga wengine watu hatuvai sana, tupendezi, sio eti labda tunapenda, hatuna hela. Ndo mie na hiyo $200 niende kununua Gucci, nitaweza kweli? Bado ndio maana mimi najiendaga zangu kwa Walmart, nanunua nguo ambayo inaendana na mshahara wangu, dola 9 na survive bilato vya dola 19 hivyo, kwa sababu maisha yangu bado hayajakaa sawa. I wanna be honest. Juu nilikuwa nalipia kila kitu mnyumba, maji, umeme, electricity, nyumba yenyewe, bado chakula, ewa mazagazaga, yani sasa hivi mie huku Marekani nimekuja kufaidisha Marekani, nimekuja kuna yani bili koko koko, na ndio maana kuna zingine historia huko Instagram ukiona watu wachekeshaji na watu wengine eti maisha ya Marekani wanaoneshaga kabisa, unaona mshahara ukiingia hivi wanaonesha ile ni ukweli, mshahara ukiingia hivi moto, insurance nini, unakia bakia na $1, eh? Ogopa. Chambo cha ule kijana Crispe anasemaga ogopa too much bangi.
Ule Crispe. Ni kweli huku Marekani ngoma ni hivi. Kwa hiyo ukiona mtu anakutumia pesa yake, iheshimu, iwe ni $1. Ewa, huku ni hivi, ukiona we nahangaika mpaka hivyo, alafu najichangachanga na kupashia $50, dala 50, dala 100, au najikazakaza nafanya business ya Afrika, tafadhali hiyo business yangu ikamate kwa mikono mbili. Ndio maana Bernard anasema tachi motolo. Nakushukuru sana wewe ambaye tayari umeshajiunga na YouTube channel hii ya Amisi Hassani Tygo YouTube channel. Nakushukuru sana. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, nakukaribisha na tafadhali subscribe, alafu ushare, kwa sababu huu ujumbe usikufikie tu, usikunufaishe tu wewe, unufaishe na watu wengine. Alafu toa maoni yako hapo chini. Je, ushawahi kuexperience hiki kitu kama mzazi? Utafanya nini haya yakikutokea? Je, torpedo ni dawa ya uchungu ya tumbo na kulala au ni kilevi? Subscribe, share, like na kucomment. Esenganangana batu bamoyakana, esenganangana nalilalila, hey. Wapata wailela ube, wapata wailela ube, un jour, wapata wailela ube, wapata wailela ube, un jour. Ekyo mituka, ekyo mituka, bile biyatani. Mamo machumba, mamo machumba, bile biyetaname. Ekyo mituka, ekyo mituka, bile biyetaname. Na ekyo myenda, na ekyo myenda, bile biyetana benu. Bechubatana e, ombele ole lumbanja. Bye.